Bwana Sauti ya Simba, mambo vipi?
Safi hapo, nakwaje?
Kwema?
Kwema.
Hii jezi imenikumbusha kitu. Wewe umeivaa kwanza kwa malengo gani leo hii?
Hii jezi bwana nimeivaa kwa sababu hiyo nchi ya Angola tulikokwenda. Yaani nakumbuka tulitoka na ushindi. Kwa nina imani hii jezi imevaa kwa makusudi. Kwamba Elia Mpanzu leo atanikumbusha siku ya tulipata ushindi Angola kule. Na leo kabisa goli nimeliona kabisa Elia Mpanzu anaanza.
Anaanza sasa. Sasa lakini ile mechi ambayo mlishinda kule Angola mlikuwa mmevaa jezi nyeupe, sio hizi.
Ni kweli kwa sababu jezi huwa zinatoka tofauti tofauti.
Bwana, leo mko nchini Angola, sehemu ambayo mlishinda 3-1 ugenini miaka mitatu iliyopita, na leo tena mnarudi, lakini safari hii mko na Bravos. Matarajio yako na matumaini ni yapi katika mchezo huu?
Kwa sababu matamanio yangu mimi kwao, mimi nawapiga kule kule kwao.
Unataka ufuzu?
Nataka nifuzu huko kwao. Yaani kwamba nikija nyumbani kwangu mimi sina pressure. Mimi naamini kwamba kwa kikosi cha leo kitakacho kimeanza ni cha matokeo makubwa sana.
Leo hii.
Leo hii.
Sawa bwana, kitu gani ambacho kinakupa jeuri ya kusema kwamba unataka ushinde ugenini nchi ya Angola, na tunafahamu Bravos hawajapoteza mchezo wakiwa nyumbani?
Mimi naamini kwamba mpira una matokeo matatu. Lakini kulingana na waamini wachezaji wangu kwa usajili wa mwaka huu jinsi walivyo, kwanza ni watoto wadogo wadogo. Umeelewa? Wale wamezeeka kule.
Wa Bravo.
Wa Bravo wamezeeka.
Aha.
Kwa hiyo kile ukimwangalia mchezaji ukimweka kijili tu pale, akikimbizana naye anamwacha nyuma. Labda refa wabebe.
Labda refa wabebe.
Labda refa wabebe kwa sababu mcheza kwao hutunzwa. Lakini kule kule hatoki mtu. Inaitwa ubaya ubwela.
Bwana.
Ubaya ubwela mpaka kule.
Bwana. Mpaka kule.
Hakuna asiyojua kwamba ubaya ubwela.
Sasa bwana, mchezaji gani ambaye leo unatamani afanye makubwa au mchezaji ambaye unamtazamia zaidi katika mchezo wa leo?
Bwana, nikiangalia pale Simba sasa hivi kuna Messi.
Messi tena?
Kuna Messi pale.
Ahoa huyo.
Kuna jamaa mmoja anatokea kule anaitwa Ahoua. Shuti yake akiipiga hapa mpaka Tegeta. Wavu utatoboka leo. Wavu utatoboka leo Angola.
Leo.
Kabisa. Yaani kabisa.
Kwa hiyo unatamani kuona Jean Charles Ahoua akiendelea kufanya vizuri kama alivyofanya katika mchezo uliopita.
Ndio, kwa sababu ndo mtu ambao kwamba pale kani namba 10 ameidhibiti vizuri. Wewe unamuona hata akiwa akikaa na Ateba. Ateba hatumii nguvu nyingi. Sababu Ateba ni mwenye mwili mwenye nguvu. Akiona nani akifanya tu hivi, anajua nyuma yangu kuna namba 10.
Anaisubiria.
Anaisubiria. Akitangulia Ateba, akiwa mpira na Ahoua, anamwangalia namba 9 yuko wapi Ateba. Umeelewa? Yaani pale mbele, brother, si nisemaje. Ukimkuta huku kulia kwangu, Kuna jamaa anaitwa Kibudi.
Kibu Dennis.
Ukienda kule kuna jamaa anaitwa Mpanzu. Sio, unanielewa? I say. Yaani hakuna siku ambayo nao fly leo Mpanzu anavunja rekodi Angola
Rekodi gani?
ya kupiga goli. Yaani na ndo atakao anza. Azifiki dakika 20 atakuwa ameshapiga goli.
Atakuwa ameshafunga.
Kwa sababu wale jamaa wanapocheza na paniki. Kumbuka unapocheza na paniki kwa mchezaji yoyote, unapokuwa mtu una paniki, Kumbuka pumzi yako inakata. Simba na mimi atacheza mpira ku relax sana. Kwa sababu watu wataamini ana defense kwa kulinda apate sare.
Leo hii.
Lakini tutatumia kaunta tatu. Najua mwalimu Fadlu ni mjanja sana.
Kwa hiyo umesema ndani ya dakika 20 Mpanzu tayari atakuwa ameshafunga.
Atakayo shatikisa goli. Kabisa.
Mapema tu.
Mapema tu.
Hauna mashaka.
Sina mashaka na timu yangu.
Isipokuwa hivyo unafanya.
Yaani bwana, yaani dakika 20 zikipita Mpanzu hajafunga goli. Da!
Utahojiwa.
Nitahojiwa. Naomba nihojiwe. Na nitajua chanzo ni nini, kwa sababu ule mpira atakuwa anauangalia.
Kwa nini?
Lakini kwa jinsi ninavyoona Mpanzu kamleteka mbele hapa na kulia kwake, ila tu mimi ninachokiomba kwamba wasio walo sana kwa kila mmoja atake kufunga. Umeona? Ndio maana nikiangalia Mpanzu ni mchezaji mzuri na sio mchoyo kwenye pasi. Kwamba akiona hapa nimebanwa, kama juzi hapa alivyopiga V, wachezaji wa Simba wenyewe ndio waligongana, lakini ilikuwa ni goli.
Ilikuwa assist ile.
Ilikuwa assist nzuri tu. Kwa pale wachezaji wenyewe wapunguze pressure na kila mmoja akae kwenye mamlaka yake, kwenye maya yake. Ye baba, ye baba, Mpanzu achana naye.
Umeishiwa maneno sasa.
Yaani mpaka maneno nachoka. Yaani nachoka.
Bana, Simba mnasema kwamba mnajenga timu, lakini kwenye kujenga timu mmeonekana mkifanya vizuri sana kwenye CAF Confederation Cup, lakini pia kwenye ligi kuu.
Kwa upande wako ni kitu gani ambacho unaidai Simba mpaka hivi sasa?
Mimi kwa kweli kwa Simba kusema naidai. Sema huyu mimi nitakachomshukuru kwamba kuna neno umesema kwamba kwa nini bado tunaitengeneza timu. Huwezi ukasema kwamba timu yangu iko tayari. Na sisi pale kwetu hatuna star
Mpaka sasa.
mpaka sasa. Ndio maana ukimwangalia kocha wetu unaweza kusema leo atacheza huyu, kesho unamkuta barua ndo kaanza.
Hakuna star hapa.
Hakuna star. Ukitaka kujionyesha wewe star utakaa benchi.
Bwana.
Hatutaki star.
Star akijitokeza
Kila mmoja akae pale kwa kuangalia majukumu yake ni nini na timu ishinde.
na timu ishinde. Ukijifanya star
Unakaa benchi, utatuletea madhara. Ndio maana tumechukua kila namba, sio wachezaji watatu wanapigania namba hii moja.
moja.
Ndio maana sisi pale hatuna star kama jirani zetu.
Majirani wenu watani au?
Si wale watani wetu wale ambao leo wanapumulia gesi.
Leo wanapumulia gesi kule.
Gesi. Wewe si nikwambiaje ndugu yangu, wenzetu kule watani yani balaa. Ila hatuzungumzii. Tunaongea kwetu kwanza.
Ngoja kwanza, watani zako wanapumulia gesi kivipi wakati wanasema kwamba kuna pointi 6 ambazo zinawasubiri njiani wazipitie waende robo finali?
Kwa nani kasema?
Wao wanasema.
Wala kule hamna uchawi. Kule ni mpira unachezeka.
Sasa ndo wanaanza leo.
Kule sio taifa. Kule sio taifa.
Wako Mauritania.
Kule sio taifa. Kuchinja mbuzi kwanza anatupa vichwa. Kule sio taifa.
Sasa si wanasema wana pointi zao 6 ziko njiani wanazipitia wanaenda robo finali huko kukutana kina Mamelodi huko.
Sasa ndio maana nimekwambia pale sio taifa. Kale kamlango anakolukaga analipa faini, kule hakuna hiyo.
Hakuna. Kamlango gani hapo?
Kuna kamlango pale analipaga faini kila akicheza na Yanga na Simba wanaingilia geti la nyuma, wanapigwa faini. Kule hakuna. Kwani unaona Azam ilikuwaje?
Sasa si wanasema kule sasa Ibenge ameshafuzu, kwa hiyo leo itakuwa mteremko tu kwao.
Ye mwenyewe hataki kuvunja rekodi yake.
Ibenge.
Hataki kuvunja rekodi. Kwanza yule jamaa ana akili sana. Alisemaje? Yaani bora ningekutana na ndugu yangu Simba, sio Yanga.
Sio Yanga. Kwamba Yanga ni wabaya sana.
Yaani Yanga kwanza yani Ibenge.
Hatari sana.
Yaani ndo kwanza anasema Ibenge, bora nikutane na Simba, ndio timu kubwa Afrika inajulikana kuliko Yanga.
Ila sio Yanga. Sasa si ndo Yanga leo wanaenda kumshangaza wanasema.
Anamshangaza vipi? Hivi mtu amekupiga kwa mbele ya mke wako, utampiga mbele ya mke wake kule? Haiwezekani. Na huyo jamaa ana majeruhi na akai kule kwenye nchi yake. Lakini jamaa yuko vizuri anawatandika tandika tu.
Kule kwenye ligi ya Mauritania.
Hey! Balaa huyo jamaa.
Sasa sauti ya Simba bwana, Simba waliondoka pamoja na Yanga, walisafiri muda mmoja pale. Walipokutana airport, Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally walikutana wakasema kwamba Ally Kamwe akamwambia Ahmed kwamba unaweza ukafikisha pointi 12 na usifuzu vile vile. Hiyo kauli wewe kama shabiki wa Simba unaichukuliaje?
Yaani siku zote ninachosema kwamba aliyotangulia kuona kaburi si sawa na mliobaki kuliangalia kaburi mwenzao anavyozikwa.
Mafumbo hayo.
Ni mafumbo. Kwa sababu Yanga ameshaona kabisa mwelekeo wa Simba ni wa kuingia robo finali, ana pointi 9. Umeelewa? Na mechi zibaki hizi mbili. Amekicheza leo inabaki na kuja kumalizia nyumbani. Sasa ndugu yangu ana pointi 4 na mechi zibaki hizi mbili. Sasa unategemea kabisa kwamba hapo nani mwenye matumaini makubwa?
Wanasema mtashangaa wenyewe.
Sisi hatuwezi kushangaa zaidi ya kuwapigia huko kwa mambo ya Bravo nyumbani kwake pale pale anakufa.
Jeuri mmeshaipata.
Jeuri, we mimi Mpanzu.
Elimu Mpanzu tena.
Elia Mpanzu. Kabla ya dakika 20, narudia mzee. Kabla ya dakika 20 tushaweka pale.
Kabla dakika ashaweka. Mshashangilia mara moja.
Vibaya mno.
Mfumo gani leo mnaingia nao?
Yaani leo bwana mwalimu leo anavyotuwekea pale nyuma kuna kagoma hapa. Kuna kagoma ya chini.
Midfield ya chini.
Unajua kagoma? Kagoma anapanda juu anabaki ngoma. Hebu angalia majina yanayofanana.
Kagoma
Kuna kagoma na ngoma
wanacheza sehemu moja hao.
hapa, yaani wanapishana hapa.
Mmoja akisogea juu, mmoja akirudi nyuma.
Mmoja amerudi nyuma, mmoja kapanda.
Bwana.
Sasa hebu niambie kuna nini hapo kinachotokea?
Kushoto Mpanzu.
Kushoto Mpanzu, kulia Kibu, Ateba pale au hapa unamwacha nani?
Kulia kipi? Bwana.
Yaani kwanza wachezaji wetu wataki tuwaumize. Tuwaumize. Tunawaacha kabisa kwanza, ndugu zetu tunawaacha. Hawa watoto wengine wasione kwamba wao wanatengwa hawataki kucheza. Hapana, wana nafasi tu kubwa.
Tunachokitaka kwamba tutoke hapa, tukiingia kule watakuwa wamesha na wao pia wameshapata moto. Umeelewa? Ndio maana hata leo Debora Mavambo haina haja ya kucheza.
Mavambo.
Akae pembeni.
Sio kwa sababu anawajua vizuri aanze kwao.
Yaani yule kwanza kule asiwaue wale kwao. Yaani yeye anatakiwa atulie.
Aje waue baadaye.
Hapa hapa da hapa. Kama kwanza wana sasa. Yaani ndugu yangu tena tutaua mara mbili. Mimi nishakwambia baada ya dakika 20
Mshaua watu.
kisha piga goli pale Mpanzu.
Mpanzu.
Sasa atatuua tuwe mara ngapi?
Bwana, mimi nikushukuru sana lakini pia nikutakia kila la heri kuelekea katika mchezo huo.
Aisee, mimi nashukuru sana. Ila naomba tuonane baada ya matokeo, naomba tuhojiane tena.
Baada ya mechi. Sawa.
Ila ndugu zetu tuwaombee dua.
Watani hapa.
Watani wetu. Tupepeshe tu bendera au kwa dua njema.
Dua njema. Tuombee dua njema.
Hakuna kitu kumi. Wewe. Yaani ukitaka kumpa mtoto wako si akulele. Kwa ndio hivyo. Mimi siwezi kumwombea Yanga mema. Siwezi kabisa.
Sasa umesema tuombee dua?
Yaani kinyume. Yaani kinyume chake kwamba yani Yanga sitaki atoboe.
Leo hiyo.
Kwanza yaani mpaka walipofikia kwa kubebwa bebwa tu mpaka kuingia hapo. Wanaanza kutoa hela mpaka kwa tusiingie sisi klabu bingwa. Wanamtetea ndugu yetu alienda nyumbani na ugenini, biashara imeisha.
Azam.
Azam. Sasa kuna